Tuanze na alhamdulillah. Tuanze na alhamdulillah ya kwanza, tumepata pointi 3 ambalo ndio lengo la msingi lilotuleta hapa. La pili tuseme alhamdulillah kwa Prince Dube leo kuwa mchezaji wa kwanza kwenye ligi hii msimu huu kupata hat-trick. Wamecheza wachezaji wengi, wamecheza mechi nyingi. Leo Prince Mpumelelo Dube ameweka hat-trick yake ya kwanza na ya kwanza kwenye ligi. Sijui kama mnaelewa vizuri.
Hat-trick ya kwanza kwenye ligi.
Sijui kama mnaelewa vizuri. Yaani wamerukaruka watu hapa. Prince Dube leo amekuwa mchezaji wa kwanza kapiga hat-trick. Tunasema pia alhamdulillah. Yale maono tuliyoyaona Mungu ameyajibu. Mnacheka kinafiki. Mnacheka kinafiki, nyie hamjui?
Hatujui.
Yale maono tuliyoyaona tukasema tufanye maamuzi magumu, Mwenyezi Mungu ametulipa leo.
Kumbe kuna maono.
Prince Dube ameweka 3. KMC nilikuwa naangalia mechi Azam Max, Baraka Mpenja akasema welcome to KMC Complex Prince Dube, nikasema hapo hapo ndo kwenyewe.
Ni sehemu sahihi hapa.
Kwanza
Hapo hapo ndo kwenyewe hapo Mpenja. Kwa kizungu, karibu KMC Complex Prince Dube.
au ni yenga.
Angekaa kule Dube. Msimu ungeisha bila hii.
Wapi baba ya macho? Baba ya macho.
Machoni kama watu wewe. Msimu ungeisha bila goli.
Wabaya
KMC Complex.
Mlivyofika huku na kuanza kuswali na maisha swali zimefanya kazi.
Huku maombi yanakwenda, Mungu anasaidia kheri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumepata leo matokeo mazuri na taratibu confidence ya timu inazidi kusogea. Unajua tulichokipitia hapa katikati hapa, kama una wachezaji wa vunja vunja kuni hivi tungeweza kwenda chini. Lakini matokeo tuliyopata leo yanaonyesha confidence. Na hata magoli ambayo tumeconcede leo, kwa mtu anayejua mpira ni magoli kwa sababu timu bado ina struggle kwenye kupata confidence yake 100%. Ndio maana sasa tulikuwa tunashambuliwa players kama wanakuwa na mawenge mawenge hivi. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata 3 muhimu, tunaendelea mechi na Prison inayokuja hapa, tuendelee. The more tunashinda, the more confidence inakaa vizuri. Tunashinda, confidence inakaa vizuri. Hivi kueni wa kweli. Leo hamjaiona gusa achia twende kwao.
Kwani imeonekana
Dakika 20 za kwanza hamjaona?
kipindi cha kwanza hivi.
Mwanzoni
Sasa huyu Mjerumani huyu ndo anataka dakika 90 kama vile. Yaani tukipata kwao goli, tukipata kwao goli.
mpaka kavua sweta ile.
German Machine kipindi cha kwanza alitoa ile gusa achia twende. Leo imeanza kuonekana kidogo dakika 20 za kwanza. Tunakwenda mazoezini, mechi ijayo dakika 45. Nataka mpira urudi sasa, timu ikae vizuri. Mwenyezi Mungu atusaidie ndugu zangu.
Kwa hiyo ule muda ambao kocha ilibidi apate tayari umeshaanza kuleta majibu.
Muda ambao kocha alikuwa anaingiza vitu vyake. Na hapa bado mimi niwaambie, yani kwa kile ambacho kocha anataka kitokee kwenye timu na wachezaji wakielewe, ndio kwa tupo kwenye 30%. Yaani ni 30% ya mawazo ya German Machine kuja kwenye timu yetu. Ndio maana unaona kama kuna on and off. Kuna wakati ngoma inachanganya, watu wanagusa, wanaachia, tunakwenda kwao, baadaye tunashuka. Ni kwa sababu kocha anaendelea kuingiza vitu, huu confidence. Fanya mazoezi, mbona mazoezi endelea?
Walisema
Unaona mazoezi haya?
Yaani mpira umeisha, mazoezi yanaendelea.
Haya anatakiwa afanywe mpaka kesho. Ni vile tu uwanja unataka. Kwa hiyo nawaambia programu hii hapa, mechi ikiisha wanatakiwa ambao hawajacheza wa train mpaka kesho asubuhi tuwafuate na gari hapa. Lakini bahati mbaya uwanja hauna time.
kocha wana wasiwasi naye.
Eh?
Walikuwa na wasiwasi
Christmas tuko Dodoma sisi. Christmas tuko Dodoma sisi. Na Dodoma Jiji.
kocha wenu mnatamba naye.
Na Said Ramovic German Machine. Huyu yupo sana. Niwaambie yupo sana German Machine. Yupo sana.
Wasiwasi.
Amna, yupo sana.
Ali, mchezo wa kwanza kwa Dube ulikuwa ni pale Lubumbashi, lakini hii leo mabao matatu. Kwako wewe faraja kiasi gani kuona the return of Prince Mpumelelo?
Mimi nina furaha kubwa sana kwa sababu tumehangaika sana. Huu ndio ukweli ndugu zangu waandishi wa habari. Sisi kama Yanga, wanachama wenzangu wapo hapa watakiri hili. Tumehangaika mno Prince Dube awe sawa. Leo ndio maana tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha ukijana anakuwa sawa kisaikolojia, anakuwa sawa kimwili, anakuwa sawa kiroho, anakuwa sawa na Mungu anamsaidia. Na leo majibu yameonekana. Kwa hiyo sisi tunajipongeza.
Ndio ulompeleka kwa mchungaji?
Kwa mchungaji, kuna mtu mmoja wa hovyo hovyo jana alisemaje?
Wengi kuna ambao wameenda pia
Hawapeleki wachezaji wao kwa
mpaka aombewe ndio.
Yule mchungaji naye yule peponi anaenda kwa sababu alimtegea. Kamaliza kutapika achia clip.
Alisema wote mpaka waombewe.
Alimtegea yule kaachia clip.
Lakini naye kidogo ilipe jana.
Na yule mchungaji na mimi nataka niende.
Ukafute nini?
Watakaofunika wanasema
Tunaenda wote kule. Na mimi nitaenda.
watakaofunika wenzio.
Ali, leo tumeona
Lakini uzuri Dube akupeleka viatu.
Kuna mtu kapeleka viatu, soksi, bukta, boxer, kila kitu. Dube kaenda yeye tu na miguu yake. Kuna mchezaji kapeleka boxer, bukta, nini, njumu, soksi na jezi.
Kwa hiyo inamaanisha yeye kidogo kwake mambo
Tatizo lilikuwa kubwa zaidi. Lakini Prince Dube ameenda yeye, Mwenyezi Mungu kaombewa kamaliza. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bwana Dube ni furaha ya wanayanga wote leo tumefurahi. Dube kaweka tatu na huu ndo mwendelezo. Tayari goli la 4 hili. Niliwaambia top scorer goli ngapi kwa ligi? Goli 7. 7 toa 3 tukutane na Prison.
Kwa bado pengine zitarudi zote.
7 toa 3 bakia ngapi? Tukutane mechi na Prison hapa.
Prince.
Prince Mpumelelo Dube. Huu uwanja unalala, wananchi hawaondoki. Nimeona matangazo ya mazoezi.
Ila mnaonaje mazingira leo siku ya kwanza?
Mazingira safi, tumepokelewa vizuri kabisa hapa. Tumepokelewa vizuri hapa. Watu wana furaha na sisi tumeenjoy. Mechi imepigwa vizuri, imeisha vizuri, hamna aliyeumia, hamna. Yaani unajua uzuri wa hapa, tunatumia mwanga wa Mwenyezi Mungu. Hamna mtu kuzimazima taa.
Kwa nini mwanga
Mwanga wa Mungu sijua.
kwa kule
Machoni kama watu taa. Zima. Lakini hapa Mwenyezi Mungu, mwanga wa Mungu tunatumia. Sababu mwanga wa Mungu huwezi kuuzima. Dube anaweka tu. Imewauma hii.
leo tumeona
Unajua malengo yao walitia loki mpaka mwisho wa msimu. Tayari imeachia mechi ngapi tu Dube huyo.
Na jana waliomba jana leo mpoteze, wakasema ndugu zetu kesho.
Kwa huu ni mwendelezo. Ndugu zanguni, jana nimesikia maneno yao. Wametamka hadharani kwamba watafanya vitu vibaya hapa tupoteze. Sisi Yanga hapa tupo sana. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka hapa, atakayeondoka sio sisi. Niwaambie hii kauli yangu. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka, huyo mtu sio sisi.
anayeumia
Atakayeondoka hapa atajijua. Sisi Yanga tuna plani ya kuondoka. Tushaanza kupata tatu, zinakwenda nne, zinakuja tano, tuondoke hapa. Subutu. Tuko sana hapa, sana hapa, na ikibidi tutaongea na halmashauri.
mko sawa.
Huito tu Yanga Complex. Sasa tunachukua viwanja vyote tu vya kwetu hivi. Kule tumeita Yanga Complex, tumegoma, tumeondoka, tumekuja hapa KMC, tunachukua na hapa. Inakuwa Yanga Complex.
Maneno sio mageni hayo kwako, lakini Ali
Ndio nasema hapa tuna raha, mwanga wa Mungu, mdogo wangu uelewi?
Ali, tumeona jinsi ambavyo leo magoli ya wapinzani wenu yanavyopatikana, issue ya golikipa wewe unaionaje?
Sio, unajua makosa yaliyotokea leo alofanya Khomeini Abubakar. Kwa watu ambao wanajua mpira ni vitu vya kawaida. Kuna goalkeeper anaitwa Karius alifanya makosa kwenye finali ya Champions League. Kwa makosa haya yanatokea. Lakini sisi ukiangalia general tuna struggle na confidence bado. Matokeo tuliopitia mabaya haya yameshusha kidogo confidence yetu. Kwa naamini the more tunacheza, tunashinda, players wanazidi. Tumefunga goli tatu, tumekosa goli mengi leo ujue. Tumeshinda tatu lakini tumekosa goli nyingi sana. Maana yake bado tuna struggle na confidence. Tukishakaa sawa vizuri confidence yetu na Mungu akatusaidia huu mwanga ukaendelea kuwepo, watakufa watu wengi sana hapa ndugu zangu.
Ali,
Hii nilisahau.
Musa, yeah.
msahau vipi bwana?
Kibwana nimemkuta hapo, ananiuliza hapo benchi, nilikuwa nazungumza naye.
Kabla ya mechi
Ananiambia kizungu chao kipo sawa, nikamwambia mwambie kocha asiwe ananitoa. Kaniambia hapo.
Yaani amalize dakika
Nikamwambia alikuwa na mnao. Alikuwa na yeye kwamba angenitoa kama akaona kule kushoto nimechoka, angeleta kulia. Kama kulia nimechoka anaweka Aucho. Yeye alikuwa na mnao Kibwana. Kwa hiyo nikamwambia kizungu nitamfikishia ujumbe. Kwa hiyo Kibwana Mungu amsaidie aendelee kucheza vizuri, naamini mechi ijayo mwalimu ataenda kumpa nafasi tena inshallah.
Pia tumemwona Faridi.
Faridi amecheza leo, Shua Boy amecheza leo, boda boda yetu imerudi leo baada ya kutoka service, boda boda imerudi leo. Na chupu chupu ya assist hapa.
uwanja unamtosha au
Unamtosha vizuri. Hapa anatosha.
amalizi mbio?
Maxim pia hajaonekana leo hii.
Tumetoa taarifa jamani, wachezaji ambao ni wana majeraha, tumetoa taarifa ya Maxi, Diara, Musonda, nani mwingine? Zizi Andambwile, tuna Chama pia. Tuna orodha ya watu ambao ni majeraha na tumetoa taarifa yao. Mungu atawasaidia, watakuwa sawa, watarudi. Uzuri ni kwamba tayari rotation inaendelea. Washamaliza?
Bado.
Kesho niliwaambia. Saa 24.
Stefan Aziz Ki simuoni pasha pasha.
Amecheza dakika 90, hawezi kutrain hapa. Ni wale ambao hawajacheza na wamecheza dakika chache. Wanaendelea.
Wanayanga wanamlilia.
Mwenyekiti, kuna wale ambao nimeona kama wanaweka maoni kwamba eti ni kwa sababu ya upepo wa dirisha dogo liko wazi, ndio kwamba ndo
Taarifa ya dirisha dogo. Ngoja nikusaidie swali lako. Taarifa ya dirisha dogo. Ni kweli tutakuwa na nyongeza wachezaji kwenye dirisha hili dogo. Wachezaji gani siwaambii.
Ali,
Ila tutakuwa na ongeza ya wachezaji kwenye dirisha dogo. Nafasi gani pia siwaambii.
tutajua.
Mtajua tu.
Nasikia mnaleta mtambo mwingine wa magoli.
Huyu ananichekecha niseme ndio ajue forward.
Au wale
Mtambo mwingine.
Siwaambii.
Kwa kumalizia
Jamani asanteni.
wa siku ile pale Benjamin Mkapa.
Ali. Vipi?
Israel Patrick Mwenda.
Israel Patrick Mwenda bana, unajua haja train na timu vizuri. Kafanya session moja tu, session ile ya kwanza kabla tujaondoka kwenda Kongo. Kwa hiyo singeweza kuingia leo. Ila kila kitu kiko sawa, nafikiri kwa mechi zinazofuatia atapewa nafasi inshallah.